Golini kwa ajili ya kufanya mazoezi yao kabla ya kuwavaa Al Ahly. Kumbuke Simba Sports Club kwenye ligi wanaongoza ikiwa hawajapoteza mchezo, wanawavaa Al Ahly ambao kwenye mchezo wao wa mwisho wa kimataifa waliweza kupoteza kwa goli moja, waliweza kupoteza dhidi ya USM Alger Usma kwenye ile
Au mnabisha ni watoe ili mjue niko serious.
Mali ni moja kikosi cha klabu ya Simba Sports Club
michuano ya Super Cup na michuano ya kufungua
ikiwa inafanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea katika mtanange
michuano ya klabu bingwa Afrika. Simba hao hapo kama unavyowaona,
wa African Football League ambao unatarajiwa siku ya Ijumaa Oktoba 20
Che Malone akiwa mbele kuwaongoza wenzake
mwaka huu 2023.
mazoezi
Unaweza ukawaona wachezaji hao
ya warm up hayo, akiwa pamoja na Onana pamoja na Chilunda
za jahazi. Onana namuona
akiwa mbele. Hayo ni mazoezi ya warm up kabla ya kuanza kwa ile mbilinge mbilinge.
kama hujafanikiwa kumuona Inonga basi Inonga akiwa anafanya mazoezi
Zoezi ya mwisho inaitwa final touch kabla ya kucheza. Ona kule nyuma Baleke akiwa na dribble pamoja na mpira kwa kina Moses Phiri, Chama na Saido wakionekana kukimbia pamoja.
kuelekea kwa ajili ya mchezo dhidi Coastal Union.
Hii ni combination nzuri ambayo tayari washafanya mazoezi ya warm up.
Na leo wamejiunga hivyo katika mazoezi hapa Benjamin Mkapa, tayari
Sasa wanaitwa kwa ajili ya kuendelea na programu ya mwisho kabla ya kuwavaa Al Ahly. Kumbuke Chama
mchezo wao dhidi ya
amekuja ndani ya siku hizi mbili, lakini mpaka sasa hivi mchezaji wa Simba beki kipenzi Henock Inonga Baka yule pale ambaye alipata maumivu hivi karibuni na amerejea tayari kashajiunga na timu. Pia kama unavyomuona hapo Aishi Salum Manula ambaye amekosekana kwa takriban miezi kadhaa, tayari naye kashajiunga na timu, yuko fiti. Je, kesho ataweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza? Hiyo utamwachia Roberto Oliveira ama Robertinho, yeye ndo atakayetoa kikosi cha mwisho cha Simba. Huyu hapo Aishi Manula akiwa yuko fit kalkiti kuwavaa Al Ahly kama anavyoonekana hapo akiwa na magolikipa wenzake wanne, Feruz Ayub Blackred, Ali Salim. Wachezaji wa Simba wengine wakiwa wanafanya mazoezi madogo madogo. Kumbuka leo ni final touch, zoezi ya mwisho kabisa kabla ya kuwavaa Al Ahly ya kule Misri. Henock Inonga anaonekana akiwa fit kabisa, kina Che Malone, wachezaji kikosi chote cha Simba kipo fiti. Hii ina maana kabisa kwamba Al Ahly anakwenda kukutana na Simba ambayo haiwezi kuleta kisingizio kwamba kuna mchezaji fulani hayupo. Ambaye hayupo hapa ni Aubin Kramo ambaye hatujamuona, lakini wachezaji wote waliosajiliwa na wale waliowakuta wenzao wapo fiti, wapo uwanjani tayari kabisa kuwavaa Al Ahly. Jana Al Ahly waliingia Dar es Salaam majira ya usiku na gumzo kubwa lililozuka ni kwamba wamekuja na kila kitu chao, hawakutaka kushare hata ndoo ya maji ya Tanzania. Hii inaleta taswira gani? Tutuambia kwenye comment hapo chini, lakini Al Ahly wao wamejipanga vilivyo kama walivyojipanga Simba. Hata kocha wao leo pia amesema kwamba hawana matokeo mazuri hapa Benjamin Mkapa, lakini hayo ni matokeo yaliyopita, kwamba yaliyopita huwezi kuyabadilisha, wakiwa na maana kwamba kesho wataingia Al Ahly mpya wakisaka ushindi kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ingawa kwenye michezo yao miwili iliyopita waliweza kupokea kichapo kutoka kwa Simba. Mchezaji wao ambaye walimsajili kutoka Simba Sports Club Luis Jose Miquissone alikuwa mwiba kwenye mchezo wa mwisho ambao aliweza kuwafunga goli, na msimu uliopita wakamsajili. Hii leo amerudi tena Simba. Je, kesho ataweza kurudia yale aliyoyafanya msimu wa mwisho kabla ya kuondoka Simba Sports Club? Kesho mida ya saa 12 tutapata majibu kamili. Je, Luis Jose Miquissone ataweza kuyarudia yale aliyofanya mara ya mwisho dhidi ya Al Ahly? Majibu tutapata hiyo kesho kwenye mchezo wa ufunguzi wa michuano ya African Football League AFL mara ya kwanza ikichezwa kwenye ardhi ya Tanzania. Huyo ni Ayoub Lakred, amekuwa akisemwa sana, maneno amekuwa mengi sana juu yake. Kesho ataanza golini ama Aishi Manula au Ali Salim? Wewe ungependa mchezaji gani Simba kesho aanze naye golini kati ya hawa golikipa wanne unaoona hapo? Utatuambia kwenye comment hapo chini. Mjadala tuanze. Lakini magolikipa wote wa Simba wako fiti. Hiyo ni habari nzuri kwa kikosi cha Roberto Oliveira, Robertinho. Kija kwa mabeki, namuona Henock Inonga Baka akiwa na soksi zake nyeupe kapandisha hadi juu pale, ambaye alikuwa nje kwa masiku kadhaa, kwa majuma kadhaa, lakini amerejea na yuko fiti kalikiti kuwavaa Al Ahly hapo kesho kwenye mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa AFL African Football League. Lakini kipenzi cha wana Simba Aishi Manula kama unavyomwona huyu hapo, anaonekana yuko tayari, hana maumivu tena sehemu nyingine yoyote, yuko fiti. Kesho ataweza kukaa golini. Mchezo wake wa mwisho ni mchezo wa alicheza kwenye mchezo wa kirafiki na aliingia akatumikia dakika 20 za mwisho wa mchezo. Ni kawaida kwa mchezaji ambaye anayetoka nje ili kupewa dakika chache za kumrejesha mchezoni. Sasa kesho kwenye mchezo wa mashindano wa kimashindano, Aishi Manula ataweza kupata nafasi, tutaweza kukaa na kujua, lakini kikubwa zaidi magolikipa wote wa Simba hao unaona mbele hapo wako fiti. Mpaka wakati mwingine, tunashukuru kwa wakati wako.